لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الكرام، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من الدفن يقول: استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Ndugu zangu Waislamu na wote tuliohudhuria katika mazishi haya ya mzee wetu Athmani Ali Kama Mzia, ghafara Allahu lahu wa rahimah. Utaratibu wa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa anapomaliza kuzika, kwa maana baada ya kumaliza kufukia, anawaambia masahaba zake, muombeeni maghfira ndugu yenu na muombeeni kauli thabit, kwa sababu hivi sasa anaulizwa. Kwa hiyo hadithi hii ina maelekezo na ina taarifa juu ya jambo la ghaibu ambalo sisi hatulioni. Maelekezo ni sisi kumwombea maghfira huyu ndugu yetu na kumwombea kauli thabit. Taarifa ni kwamba yoyote atakayeingia hapa ataulizwa, kuna maswali ataulizwa huyu. Kwa hiyo sisi wajibu wetu hivi sasa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu na ikhlas katika nyoyo zetu, amsamehe mayiti wetu na ampe kauli thabit. Kwa nitatoa fursa hiyo tuombe kila mmoja kwa lugha anayoweza, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe maiti huyu na ampe kauli thabit. Usema Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit. Ukiweza kusema hivyo sawa, ukiweza utasema Kiswahili chake au lugha nyingine ambayo wewe waiweza. Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit. Ndugu zangu Waislamu, baada ya haya kilichobaki sisi ni kukumbushana tu kwamba sote tunaelekea mahali hapa, na hii ndiyo njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika huu ulimwengu. Maadamu umekuja hapa duniani, basi jihesabu kwamba iko siku utatoka. Wapi, lini, hiyo ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutaondoka hapa duniani. Na kuondoka duniani safari yake hii, usije ukaona kwamba ni bure, kuna gharama ndani yake. Gharama ni wewe kujibu maswali matatu tu utakayoulizwa basi. Kwa hiyo wewe hangaika hapa duniani utafute majibu juu ya maswali yako matatu utakayoulizwa. Maswali hayo yakikushinda, safari imekuwa ngumu kwako. Sasa sisi tuko hai hapa, lakini wenzetu tushatangulia. Pumzi tunayo, maswali tushaambiwa, mtihani uko namna hiyo, lakini mtihani huu ni wa ajabu. Sasa maswali tushaambiwa na majibu pia tushaambiwa. Ni sisi kuyahifadhi na kuyafanyia kazi majibu haya ili iwe sahali kwetu tutakapoulizwa tujibu. Kila mmoja akikaa hapa ataulizwa kuhusu Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wamjuaje huyu Mola wako? Nani Mola wako wewe? Muelezee. Yaani sasa hivi hapa ukitoa madaftari au makaratasi kwa watu wote waliohudhuria na kalamu, kila mmoja amuelezee Mola wake yeye. Allah ni nani? Ma rabbuk? Jambo la ajabu, kuna watu watafeli. Swali la kwanza watakuwa wamefeli, hawezi kujibu, hawezi kusema man rabbuk. Man rabbuk, mtu hajui. Unatakiwa umueleze Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni nani. Sasa kama huwezi, fursa unayo, umeshindwa kuitumia, safari itakuwa ngumu sana. Utaulizwa kuhusu dini yako, si kwamba madinu basi, la, ueleze Uislamu, dini yako, namna wewe unavyoijua na namna ulivyoishi. Ni ipi dini yako? Uelezee ule Uislamu wewe ambao wewe umeishi nao. Lakini pia utaulizwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasemaje kuhusu mtu huyu? Yani toa maelezo kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maelezo unayo?
Kwa hiyo ukifeli katika mambo haya matatu, basi ujue safari ni ngumu. Sasa kwa nini tujitia ugumu na taklifu katika maisha yetu? Kumbe mambo tayari tushawekewa wazi. Kila mmoja ajua kwamba iko siku atakufa. Hili jambo hakuna mtu mwenye shaka nalo kwamba itafika siku ataondoka hapa duniani. Lini hatujui. Sasa tubadilikeni, tujifunze hili jambo. Mtu atakapoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa, au maswali akishindwa yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu huyu anaitwa murtab au munafiq. Kwa kuwa ameshindwa, huyu ni mnafiki na huyu ni murtabu, mwenye shaka katika jambo la dini yake. Atabaki sema ha ha ha, la adri. Swali ataulizwa pale, hukujua wala hukusoma. Inaonyesha kwamba haya maswali haya yanatakiwa mtu asome ayajue, si kwa kusikia sikia tu, lazima uyasome, uyajue, uishi nayo. Kinyume cha hivyo hakuna kitu. Sasa hatuzungumzi kutishana, tunazungumza uhalisia ulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, ametufanyia sahali katika mambo yetu. Tukijifunza sisi tukajua, tukayafanyia kazi tunayoyajua, alhamdulillah, kila kitu kitakuwa ni sawa, ni sahali maadamu tumekufa katika Uislamu. Na hili ndio jambo kubwa tunalopigania hapa duniani. Kwa hiyo kila unapoishi ukawa wewe hauko sawa na Mola wako, basi kabla ya kulala, kabla ya kufanya shughuli zako zozote, hakikisha unafanya sulhu na Mola wako, kwa sababu roho yako inaweza kuchukuliwa wakati uko usingizini, wakati uko barabarani, wakati unakula, unaweza kupaliwa tu ukafa hapo hapo. Mwaisheni hospitali, ukifika, mbona siku nyingi huyu. Wangapi walisema tunakwenda mahali fulani hawakufika. Nitakuja siku fulani, hakuweza kufika. Nitafanya jambo fulani, hakuweza kulifanya. Kwa sababu hatujui sisi hatima yetu, yani mwisho wetu utakuwa ni lini. Kwa hiyo mambo kama haya tuliwaze, yatupe kumbusho na fikra, tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu, tumeletwa hapa duniani, kuna siku tutaondoka. Tengenezeni baina yetu na Mola wetu, hilo ndio jambo kubwa. Na hiki kitu kingine cha msingi, tunapofanya mambo kwa mujibu wa vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo, basi hivyo ndio haki na ndio sawa. Kuna watu katika tafsiri zao wana mazishi tofauti katika vichwa vyao. Kama mtu hakuzikwa hivyo, basi katupwa. Sisi tuwazika katika mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuziki Kidigo, wala hatuziki Kisambaa hapa, wala hatuziki Kibondei, wala Kizigua, wala Kizaramo. Hapa tuwazika kwa mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hii. Alikuwa akimaliza kuzika alifanya hivi. Jeneza la mwanamume lafanywa hivi, na mwanamke lasitiriwa, au kabri katika kuzika mwanamke anasitiriwa kwenye kabri yake, mwanamume anawachwa wazi. Ndio mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa usije kushangaa mbona namna hii, soma, tusomeni. Alhamdulillah, Pongwe watu wamekuja kusoma, na watu wa Pongwe tusomeni, fursa hii tusomeni. Ukasome wapi sikwambii, lakini tusomeni ili mambo yetu tuyapeleke kwa mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haihitaji mambo ya bla bla na maneno mengi, tusomeni. Hayo ndio ambayo nimekusudia kuyasema, lakini pia mwisho namalizia kuwapa taslia na pole ndugu zetu waliofiwa, kina Ali, kina Juma, wamefiwa na mzee wao. Mnayo bado fursa ya kumwombea mzee wenu. Waislamu wote tuna fursa ya kuombea Waislamu wenzetu katika swala zetu na katika dua zetu, lakini watoto wana nafasi ya kuendelea kuombea wazazi wao, na ni ibada kubwa kabisa. Mtu anapokufa amali zake zote zinakatika isipokuwa kupitia mirija mitatu, na yote ni athari yake. Katika mirija hiyo inayomfikishia thawabu, moja ni watoto wake, au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema anayemwombea mzazi wake. Kwa hii fursa itumieni kumwombea wazazi wenu, muombeeni baba yenu. Mtashangaa siku ya Kiyama amekuja daraja yake ni ya juu kabisa, kwa sababu ya yale ambayo nyinyi mmemfanyia mzee wenu katika dua. Kwa hiyo nyinyi ni athari ya mzee Athmani Ali, kama amewazaa amewalea, muombeeni dua katika swala zenu, katika faragha zenu, kila mnapomkumbuka muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, na dua mfano wa hizo. Waombeeni wazazi wenu, na Waislamu wote tuwe na utaratibu wa kuombea wazazi wetu.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hakika sisi tunahuisha wafu, watu waliokufa tutawahuisha sisi, na tutaandika walioyatanguliza. Amali zako zote ulizofanya zitakuwa zimeandikwa, wa atharahum, na athari zao. Miongoni mwa athari ni amali yako njema uliyoiacha nyuma, ilmu, sadaqatun jariya, na mambo mengi ya kheri uliyofanya, lakini na watoto ambao watakuombea dua. Kwa hiyo hii fursa tuitumieni, sio wazazi wetu wakiwa wamekufa basi ndio wameshakufa, hatuwakumbuki mpaka mfungo tatu huko ndio tuje tung'oe majani hapa kwenye kabri. Ni ujinga huo. Kila siku unatakiwa ufanye kazi hiyo, kila wakati, usisahau jambo hilo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.